3 3 3 3 3. Kwa MCA wangu elected 25, watu wawili peke yake ndio njaa iliwatoria. Wengine 23 wote walisimama na wakasema hawawezi kuuza ruriri. Ndio wakienda wazuri, na hata msipofika mbinguni mtakaribia mahali watu watakuwa wakiingilia mbinguni. Kwa hivyo MCAs wote wa Nyandarua tafadhali kujeni. I want all of you to come. MCA wa Nyandarua, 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 MCA wa Nyandarua. Uzuri mimi ninajua MCA wote wa Nyandarua. I know all of them. Mtu akikuja nitamwambia wewe utakuwa MCA lakini si leo. MCA wa Nyandarua. Nataka tusimame hapa ndio tuonane maitho kwa maitho ndio tujue vile tutaendelea, kwa sababu hatuwezi kuzungumza sisi wote. Na sijui majority leader yuko wapi? Mwangi Nyaga nilikuwa nimeona yeye, so that kuja hapa atueleze vile tutaenda. Your Excellency Speaker wa Wanjikũ wa Mũhĩa, Speaker witũ nĩ athiĩte thabarĩ na nĩ anjĩrire nginye ndũmĩrĩri yake, na Your Excellency wamũkĩre ndũmĩrĩri ĩyo ya Mheshimiwa Speaker Steve Waiganjo. Kwa hivyo Majority Leader, Joe, kwa niaba yetu sisi wote useme moja as I consult with these leaders waniambie vile tutaendelea.
Thank you so much. The four principals, my bishops ambao wako siku ya leo, familia ya Wanjiku Muhia, Mwathani arogocwo. Basi nataka nichukue hiyo nafasi nilete rambirambi zangu kwa familia ya Muhia kwa maana ya kuachwa na baba wenu. Pili niseme Methu, I'm so much happy, so much glad that vile tulielezea kiongozi wetu wa mlima Rigathi Gachagua ya kwamba we shall never betray you. Ungekuwa na watu kama hawa kwa bunge kubwa, haungeenda nyumbani, kwa maana wamesimama kidete. Pesa imejaribu kumwagwa, but steadfast tumesimama pamoja na wewe na hamwe na rũrĩrĩ rwitũ rwa Mount Kenya ĩyothe. Lastly, niseme ya kwamba ngoro citũ, roho zetu zimechafuka. As we start, wameanza kuingia grade 10, wengine university, wengine college. Kama Nyandarua County tumeweka milioni 200, lakini serikali ya Kasongo nĩgirĩtie tuheane basari. Watoto wanaumia, wazazi wanaumia, na tunasema ya kwamba wakubali kama wameshindwa kusomesha watoto wa ile kaunti ambazo zimeweka pesa ya basari, tukubaliwe ili tupatie hawa watoto. Otherwise, Riggy G, promise made, promise kept.
Asante.
Tunaendelea kufuata. May God bless you together with the four principles. Thank you so much.
Asante. Thank you very much, Your Excellency sir. MCA hawa wa Nyandarua ni wazuri sana. Wamekubaliana wote. Mimi niwataja majina kwa madakika ambao wangejitaja, wamesema wawili wa hapa wajitaje tu majina pia, then the rest nitawa mention moja kwa moja. Huyu anaitwa Mheshimiwa Karanja wa Mariamu, MCA kutoka Kinungi. Huyu anaitwa Mheshimiwa Wabugu King'ori, MCA amechaguliwa huko Ndunyu Njeru Tambili. Mpigieni makofi. Huyu anaitwa Duncan Githinji, MCA wa kutoka huko Gatimu. Mpigieni makofi. Huyu anaitwa Sasha Wamai. Huyu ni wakili, anaomba kiti ya woman rep na ni nominated. Huyu anaitwa Geoffrey Kamwana, MCA wa kutoka huko Gathara, huko Kinangop, na ni rafiki yetu na ni mzee wa kanisa yetu ya AIC. Huyu anaitwa Peter Kamau Gathungu. Huyu ni MCA wa Tambili kutoka huko Ndaragwa, anaomba kiti ya ubunge na alitusaidia sana huko Mbeere. Huyu anaitwa Thuo, Mheshimiwa Thuo anatoka ward ya Gathanje, alikuwa na sisi huko Mbeere, na ni MCA kutoka huko Ojororok. Huyu anaitwa Ibrahim Maina, Deputy Majority Whip. Alikuwa Minority Whip, sorry. Alikuwa wa chama ya Jubilee zamani, sasa ni kiongozi yetu wa chama ya DCP. Huyu anaitwa Mwangi wa Gichuki, Minority Leader huko County Assembly. Zamani alikuwa mtu ya Jubilee, siku hizi ndiye mtu anafunza watu kuingia DCP na kufunga masikio. Anasema si kuchukulia juu ni unaweka hapa chini. Yeye ndiye anajua maneno ya masikio sawa sawa. Huyu anaitwa Thuo Gashino. Huyu ni MCA kutoka Kanjwiri huko Ol Kalou. Hii ni mtu ya DCP. Huyu anaitwa Caroline Jarara. Kwa wale MCA ambao walikuwa wameitwa kwa Kindiki, hata wale wanasema ni nominated wakaogopa. Huyu msichana mwanaume alisema yeye hawezi kuenda, akasema hiyo 300 tutafuta na njia nyingine. Kwa hiyo utajua njia ya kutafuta, hata mimi sina.
So hata wewe ujue vile utatafuta. Huyu anaitwa Mheshimiwa Gitau Jamba. Huyu anatoka huko Shamata, MCA wa kuchaguliwa tambili. Yeye hakupata memo, Bishop huyu hakupata memo, hakujua leo ni siku ya kuchanua, yeye alidhani ni ile siku hatuchanui. Huyu anaitwa Mheshimiwa James Keiro Gashomba, ni MCA wa kutoka huko kwetu Jambini. Amechaguliwa tam moja, tam mbili, tam tatu, tam nne. Watu ya kwetu wakamwambia ukijaribu tam ya tano utatuambia kwani kiti ya MCA ilikuwa imeandikwa baba yako. Sasa amesema atasimama kiti ya ubunge ndiye ajaribu vile atangangana huko mbele. Huyu anaitwa Zakari Njeru. Zakari Njeru ni MCA kutoka Nyakio, amekuwa Deputy Speaker, Chairman Committee on Finance na ni MCA wa tambili huko Nyakio. Huyu anaitwa Patience Manga, anatoka huko Gadhara na ni mtu yetu ya DCP. Alikuwa ameenda mkutano mwingine akaniambia ameenda kusikiza vile watasema, lakini leo nimemkataza siku nyingine usiende kusikiza, hakuna kitu mzuri wanasema huko, mimi najua. Huyu anaitwa Maureen Mugaki, anatoka huko Gita, ni rafiki ya Wanjiku wa Muhia. Huyu anaitwa Elijah Mwangi Nyaga, ni mzee wa kanisa la Full Gospel, huko anahubiriwa na Bishop Gathari. Kwa niaba yao wote, Mheshimiwa ambaye just 1 minute, Mheshimiwa Kongo 1 minute and then we are done.
Asante sana na familia na viongozi wengine wote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Isaac Baye, MCA Githioro Ward. Githioro Ward ni ng'ambo ile mnaona zile milima na hiyo damu ya Konoike Dam mmeambiwa kuhusu iko kwetu. Tumegawana hapo na Mheshimiwa Geshe. Damu hiyo ndio heaga nginya Gideon Moi mai. Na saa hii hata wakipea hiyo maji yote ikienda, for the first time mimi niliona general wa jeshi, Army General yule anaitwa Keter. Wakati mfereji ilikatika hapa aliweza kufika, lakini hata akifika they cannot even offer the solution of that road ambayo inashikanisha watu wa kwangu kwenda upande wa Murugaru. Kwa hivyo mimi tunasema kama MCAs na viongozi tukiongozwa na mbunge wetu Mheshimiwa Wanjiku, tutapambana na hao watu mpaka tuhakikishe mambo yamepatikana. La mwisho Mheshimiwa, miti imekatwa kwa ile mlima. Kwa hivyo hata nyinyi watu wa Nairobi mjitayarishe kwamba maji hamtapata. Wamekata miti, miti inapelekwa sijui hatujui hata ni wapi. Na kwa hivyo miti, saa hii tunavyoongea msitu yetu inaachwa bila miti. Na kwa very soon the area will go dry na tutahangaika sana na maji. Asanteni sana.
Asante sana. Thank you very much. Mheshimiwa Kungu.
Okay, asante. Your Excellency is the principal present, wageni wote, kwa sababu I observe the protocol. Mimi ningetaka kuleta pole zangu kwa Mheshimiwa Wanjiku na familia. Poleni sana. Najua nimekuwa huko nyumbani na tumeleta pole zetu. Mimi ningetaka kwa kifupi sana kuongeza mambo mawili, kwa sababu this is a national event and we have our national leaders present. Nitasema hivi kuhusu Kipipiri. Sisi tulipewa barabara na Methu alisema na His Excellency the President Uhuru Kenyatta. Barabara ya kutoka Captain kwenda Wanjohi, kwenda kwa Matu, kwenda Gita, kwenda Ndunyujeru. Hiyo barabara Kasongo na serikali yake wakatoa matinga, hatujui wamepeleka wapi. Watu wa Gita wameteseka miaka 3, sijui ni makosa gani walifanyia hii serikali. Sisi watu wa Kipipiri tulipewa milioni 300 kwa project ambayo ni kubwa sana Kipipiri, inaitwa Muhonia Water Project. Ina member more than 5,000 ya kupea watu maji pale Murungaru na pale Turasha. Wakatoa pesa. Watu wa Turasha na kwingine wanateseka na maji, hatujui walifanyia Kasongo nini. Sisi watu wa Kipipiri nasikia wanasimama wanasema wanajenga masoko. Ile soko moja tu ambayo tulipewa kama Kipipiri inajengwa pale wodi yangu Wanjohi. Walikuja wakatoa watu kwa soko, lakini hakuna soko inaendelea. Contractor alienda, hatujui watu wa Kipipiri walifanyia Kasongo nini. Sasa nauliza senator, hii ndio safari ya kwenda Singapore? Mimi nimesema shidwe.
Asante sana. Thank you very much Mheshimiwa Mariam.
Asante sana, all protocols observed. Mimi naitwa Karajo Aboy wa Mariamu, mtoto ya Singo.